Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Eric Frank Kileo ni mwongoza utalii nafanya hii kazi kwa miaka 12 sasa. Kwa kweli navutiwa kufanya hii kazi na nimesomea kwa muda kama mwaka mmoja na miezi miwili sasa. Na pia tuna wanyama tofauti tofauti hapo. Kwa ujumla tuko Serengeti na wanyama tumewabatiza majina kwa lugha ya kigaidi, maana yake lugha ya waongoza utalii, kwa niaba ya wageni ambao wanakuja wanaongea Kiswahili. Kwa mfano sisi mnyama kama twiga tunamuita Shingo, mnyama kama simba tunamuita Sharubu, mnyama kama kiboko tunamuita nguruwe maji, mnyama kama tuseme ndovu tunamuita Sikio. Kwa hiyo kwa sababu ya hiyo ni kwa sababu tunasafiri sana na wageni pia wenye kuongea Kiswahili. So kwa sababu kurahisisha kazi yetu kwamba tukumuonyesha mgeni tunaenda kumwangalia mnyama gani, huwa tunatumia lugha ambayo ni ya sisi waongoza utalii. Lengo ni kuwaficha hasa wageni ambao wanajua Kiswahili wakati mwingine. Kwa mfano ukiongea kwenye redio ukisema Sharubu, hamna mgeni anayeweza kutambua kwa haraka, ambao tunamjua sisi ni simba. Na tukisema simba kuna wageni wengine wanaelewa simba. Kwa hiyo tunapendekeza sana kutumia lugha ambayo ni kama kodi za magaidi.
Hizo zinakuwa ni kama rejesta au ni lugha ambayo inatumika katika mazingira ya kazi ili kuweza kusaidiana katika kutambua vitu tofauti tofauti na kuelekezana mahali vinapatikana bila wateja wetu kujua kabisa kwamba huyu ameelekezwa labda kwa tembo au huyu kaelekezwa labda kwa chita au huyu kaelekezwa kwa simba. Yaani hizo zinakuwa ni rejesta za kazini. Kwa upande wetu kwanza inakuwa ni burudani na inakuwa ni nzuri kwa sababu yule mtu ambaye anakuuliza au unajaribu kumwelezea kwamba hichi ni kitu fulani, inakuwa ni changamoto kwa yule mgeni aliyekuwa amembeba kujua. Kwa hiyo ina maana unapoenda kwenye hiyo location uliyomuelekezea kwamba nimeona labda tembo au nimeona nanili, kwa yale lugha tunayotumia, mgeni anafika pale anakuwa surprise kwa sababu hajajua wala hajasikia ni kitu gani kilichoelekezwa. Kwa sababu wengine wanakuja wanajua majina ya Kiswahili, unaweza ukamtajia kwa jina la Kiswahili akawa tayari ameshajua kwamba fulani ameelekezwa kitu fulani.
Tunapokuwa ndani ya hifadhi tunakuwa na mawasiliano yetu ambao kwa mfano wanyama kama tembo tunaweza tukawasiliana kwenye redio, mtu akauliza wapi masikio. Kwa hiyo mtu akisikia wapi masikio anajua huyu ni tembo. Na kwa upande wa twiga kwenye redio utasikia tu wapi shingo, tunajua huyu ni twiga. Na tunapoendelea na gemu tunakutana na redio nyingine, mtu anauliza jamani, nani ameona wa juu? Wa juu ni chui. Kwa hiyo tunaendelea kupeana mawasiliano namna hiyo. Saa nyingine mtu anaulizia simba, unasikia mtu anauliza wapi Sharubu. Kwa hiyo Sharubu ni simba. Na wakati mwingine mtu anataka kuona duma, kwa hiyo dereva anauliza jamani, nani ameona wa chini mahali? Kwa hiyo hapo tunakuwa ndo mawasiliano yetu. Na saa nyingine kama kuna mamba mahali katoka juani, katoka kwenye maji yuko juani, tunasema nani ameona mkasi, wapi mkasi? Kwa hiyo mamba wenyewe tunamuita mkasi. Kwa hiyo hayo ndio mawasiliano yetu. Na rhino kwa Kiswahili ni faru. Unaweza ukasikia mtu anauliza wapi pembe? Kwa hiyo ukisikia pembe ujue huyo ni faru.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.